Naam, Swaiba, kama unavyoona shangwe ni kubwa na ni kutoka kwenye uwanja wa kumbukumbu ya vita ambapo imepigwa fainali ya Tufa Kata Cup kati ya timu ya Kiloleni ambao hawa wamecheza fainali na timu ya Isevya, mechi ambayo imelazimika kwenda kwenye hatua ya changamoto ya mikwaju ya penalty. Hii ni baada ya sare ya bao 1-1 ndani ya dakika 90. Dakika 90 1-1, changamoto ya mikwaju ya penalty imeamua Kiloleni kuwa mabingwa wa Tufa Kata Cup baada ya kushinda penati 5-4. Penati ya kwanza Isevya wakikosa, lakini Kiloleni wao wakifunga penati zote tano na kuwa mabingwa haya mashindano ambayo yameandaliwa na Tufa, lakini pia yamedhaminiwa na mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Tabora kwa maana ya mhandisi Athumani Kilundumi ambaye ameandaa mashindano haya. Kwa sasa tusikilize kile ambacho watazungumza viongozi ambao wamealikwa hapo kwa ajili ya kusherehesha ubingwa.
Wadau wa soka kwa ujumla, kwanza niwapongeze kwa ujio wao. Kama unavyoona hivi watu wameitikia kwa wingi, wamekuja kuisupport timu yao, lakini pia niwaombe waendelee sana kuibeba timu yao, waendelee kuwalea hawa vijana ili wengine, unajua wengine maisha yao ni mpira ili waweze kutimiza ndoto zao.
Tutegemee nini kutokea Kiloleni?
Tegemea vipaji vingi sana kutoka Kiloleni. Tegemea vipaji vingi sana kutoka Kiloleni.
Mechi ya leo kwanza sisi tumekuja kutafuta heshima. Hatujaja kutafuta ubingwa tu, tumekuja kutafuta heshima yetu ambayo ilikuwa imepotea muda mrefu. Sisi ubora wetu umeanzia mazoezini, kujituma, na kile ambacho tukifanya mazoezini tumekihamishia kwenye uwanja wa mechi.
Yamekuwa ni mashindano ya namna gani sasa kuanzia mwanzo hatua ya makundi, robo finali, nusu mpaka finali?
Ni mashindano mazuri sana, japokuwa mwanzoni kabisa tulianza vibaya, tulianza kwa kupoteza goli 2-0, lakini turudi uwanja wa mazoezi kwa kupambana zaidi ili kujituma kuja kupata ubingwa huu ambao tumeupata.
Mashindano yalikuwa mazuri na mwaka wote kwetu sisi huwa yani kama hivi ndio tumeenjoy. Mashindano tu yakianzisha kwa timu ya Isevya, tunachotaka sisi ni tumalize mashindano na si kutoka kabla ya mashindano. Tukitoka kabla ya mashindano huwa tunaona hatujafanya maandalizi, lakini maandalizi yetu huwa ni kumaliza mashindano, aidha tuwe mabingwa au kama hivi imetokea tumekosa ubingwa, tumeshika nafasi ya pili, tunashukuru.
Sisi ni miongoni mwa timu ambayo imemaliza mashindano haya na tumetoa mchezo mzuri. Haikuwa bahati yetu kwenye penalty na tumekosa penalty moja, wenzetu wamepata penalty zote tano, tumepoteza. Lakini kama mchezaji na timu yangu imeniuma na sikupendwa situation hii, ingawa ni football. Nawapa hongera ambao ni mabingwa katika mashindano haya.
Pengine imekuwa ni fainali ya namna gani kwanza ukiachilia mbali mashindano kwa ujumla?
Imekuwa ni fainali moja ambayo ilikuwa ni nzuri. Fainali ilikuwa na ushindani. Timu zote tumeonyesha kucheza katika hali tofauti tofauti kwa kushambuliana, kuzuia, lakini imekuwa ni fainali ambayo imekuwa na mvuto mkubwa sana. Wakazi wa Tabora wamehamasika. Nimefurahi situation kama hii, lakini natamani tena baada ya hii ligi iwepo tena ligi nyingine, kwa sababu fainali ya leo imetoa picha ambayo ni nzuri sana kwenye tasnia yetu pamoja na vijana wa mkoa wa Tabora. Kwa hiyo kwa fainali fulani nzuri sana.
Kwetu bora kwa sisi waandaaji, ambacho kimetupa kwanza, kimetupa hamasa hata mashindano mengine tunaweza tukaendelea, japo kuna kata nyingine tulizipa taarifa ambayo ni moja Itetemi haikutokea, lakini hiyo haikutuzuia kuendelea na ligi, tuliendelea mpaka kufika hatua ya fainali. Baada ya kumalizika kuna ndo tunaingia ligi daraja la 4. Baada ya kuisha daraja la 4 kutakuwa kuna mashindano mengine tutawaambia.
Nashukuru sana, mashindano haya yameleta chachu kubwa sana, maana watu wamejitokeza kwa wingi na maana halaiki mmeiona, watu wamehamasika, wameingia uwanjani. Nadhani kwa kutuonyesha hivi, na sisi kama manispaa tunamwambia mheshimiwa mwenyekiti, sisi tuna deni nini cha kumfanyia. Tutaendelea kutafuta wadau wengine waje katika Tabora manispaa ili waingize ligi kama hii, tupate bingwa wa namna hii na hamasa irudi katika Tabora hii.
Basi wote tushiriki uchaguzi kwa kuweza kupiga kura na kuwachagua viongozi tunaowataka, si ndio? Lakini tuendelee kuitunza amani yetu, si ndio?